Gitaa lazima ulale. Pia Mbeti ngumi gitaa. Niambie mambo vipi champion?
Kama kawaida Mimi niko poa, nipo good.
Uko poa? Mbona kinyonge mwanangu?
Niko poa, nipo good.
Unaambiwa champion yoyote lazima ukubaliane na matokeo. Je, wewe kwako ya matokeo umekubaliana nayo?
Matokeo mimi sijakubaliana nayo.
Shida nini baba?
Mimi sijaelewa kwa upande wa majaji, sijui shida nini.
Tulia basi,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba majaji hawajatenda haki kwako?
Sijaelewa kwa upande wa majaji. Ndio maana yake. Yeah.
Unawaambiaje majaji ambao wanakutazama sasa hivi hapa?
Sema kwa wao walivyoona kama wamefanya hivyo baridi tu poa. Mimi sina msemo kwao. So wao ndio waamuzi bwana, wao ndio wameamua. Sina msemo kwao.
Okay, wewe umesema una msemo kwao, lakini kupitia PMBet Ngumi Gitaa bado maandalizi tunayafanya mengi makubwa. Kwa hiyo tutarajie pia huko tunapoelekea mpinzani wako mwingine utakuwa umejiandaa navyo vya kutosha.
Mimi nitajiandaa vizuri na kazi. Sema hapa wenyewe sijafanya mazoezi ya kutosha.
Okay.
Nimepewa siku chache za kucheza naye, sema kutokana na mwenyewe ni mzoefu, nimeamua kucheza poa. Sema nikifanya mazoezi ya kutosha wenyewe asumbui yani.
Nakubali champion, nipe tano wanangu. Fresh kabisa.
Mimi ndo kocha leo.
Niambie kocha, eh?
Oh, amesikia? Mimi sina kuongeza majaji waenda motoni. Maana somo la majaji wanatukosea sana.
Game kwa bidi irudiwe hiyo. Game kwa bidi irudiwe.
Majaji wanatukosea sana.
Kwa majaji inabidi wajirekebishe.
Majaji warekebishe.
Game irudiwe.
Wewe unasema game irudiwe kabisa.
Game irudiwe, mtoto hajafanya haki, amebebwa mtoto.
Mimi mwenyewe championi Matiche Kifuli.
Mtoto kabebwa. Mwanedu kasko
Sawa sawa.
Toka ya kwanza tunaongoza sisi.
anatakiwa game apewe. Si unaona? Game irudiwe.
Mimi mwenyewe Matiche Kifuli. Nimecheza Pembeti, nimecheza mbili. Nimecheza Ruanga, nimecheza Mbezi. Huyu bondia anaitwa Matiche Kifuli.
Sawa sawa. Nakubali. Hebu familia niambie.
Nisikilize.
Huku naangalia.
Kabla ya game kurudiwa, nisikilize cha msingi. Unaona michezo inayochezwa hapa, watu wanatumia nguvu. Unaona? Hawa ni binadamu. Hawa wanakuja kwa ajili ya michezo. Naomba hivi, kama kila mtu ambaye analisemea neno la mchezo, yeye asije kwa masiala hapa. Mchezo si tumekuja tumemleta bondia, tumemleta mtu tushamwandaa, tunacheza mchezo ambao tushauandaa. Je, inakuwaje sisi tunacheza mchezo ambao mchezo unaisha, hatuelewi mchezo unaisha vipi? Wewe unaelewa nini? Kwa mfano nikuulize wewe. Usinicheke, mimi sitaki kucheka.
Dadangu, samahani kitu kimoja.
Subiri.
Usinicheke, siwezi kuelewa.
Dadangu.
Wewe una maana gani mchezo unavyoisha?
Sasa sikia. Mnamharibia mwenzenu. Tulieni basi, wote mnaongea.
Mimi niko namba nini? Mimi niko namba nini?
Haya, kaa hivi. Mimi nataka malalamiko yafikie wote tunaongea au sio?
Mimi niko namba nini? Mimi niko namba nini?
Wewe unasemaje?
Game irudiwe.
Game irudiwe.
Kwanza raundi ya kwanza hadi ya sita tunaongoza sisi. Huyu kabebwa, Suma JKT kabebwa. Naomba game irudiwe.
Sawa, nadhani majaji mmesikia game inabidi irudiwe. Niambie kakangu.
Samahani bwana, dadangu, mimi nachoomba mimi kitu kimoja.
Niambie kaka.
Watanzania sasa hivi tuache masuala ya kubebana, tuangalie mtu anacheza vipi.
Sure.
Masuala ya nyumbani sisi hatutaki.
Hatutaki.
Tunachotaka sisi tuangalie mtu anapigana kweli, anacheza kweli.
Anakuja na information ya
Masuala sijui ya kubebwa ugenini hakuna.
Sawa.
Unatakiwa ushinde wewe kwa nguvu zako. Masuala sijui mtu anatoka Kenya, anatoka Tanzania, wote ndugu, wote binadamu. Hakuna kupendelea. Wanatakiwa jaji uangalie mchezo unavyochezeka.
Nadhani majaji, hizo ndo comments za mashabiki ambazo wameweza kuzitoa baada ya championi wangu hapa ambaye namfahamu muda mrefu. I hope next time jambo kila kitu litakaa sawa, si ndio champion?
Sahihi.
Nipe tano championi wangu.